Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatokea mkoani Katavi ambapo serikali kupitia Wizara ya Kilimo imesema haijazuia mfanyabiashara yoyote hapa nchini kuuza mazao yake nje ya nchi. Kauli hiyo imetolewa na Naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe wakati wa ziara ya kikazi katika mkoa wa Katavi, ambapo akiwa mkoani hapo amekagua ghala la kuhifadhia mahindi yaliyonunuliwa na serikali kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA. Bashe amesema kuwa serikali imetoa bilioni 14 kwa NFRA kwa ajili ya ununuzi wa mahindi na baadaye kuongeza kiasi cha shilingi bilioni 50 kwa ajili ya kununua mahindi ya bei ya shilingi 500 kwa kilo moja. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.
Hakuna mfanyabiashara yoyote anayezuiliwa kuuza mazao yake nje ya nchi, na mtu yoyote asimzuie mfanyabiashara yoyote kupeleka mazao popote, hata kama anaweza kwenda kuuza sayari ya Mars akauze, sisi tutamfacilitate. Hilo la kwanza. La pili, nitaka nitumie nafasi hii kuwaambia wafanyabiashara wa mazao kwamba Wizara ya Kilimo tumeanza utaratibu wa kujenga maghala katika nchi ambazo kukodi, na tutajenga maghala katika nchi ambazo zina masoko. Mojawapo sasa hivi tunafanya arrangement na South Sudan, tutakuwa na ghala South Sudan, tutakuwa na ghala katika nchi ya Congo, tutakuwa na ghala katika nchi ya Kenya. Kwa nini tunaenda kuweka infrastructure ya maghala katika maeneo hayo? Ili sisi taasisi zetu CPB kwa maana Bodi ya Mazao Mchanganyiko, NFRA watapeleka mazao pale na kudisplay kwa ajili ya kuyauza. Lakini vile vile tutatumia maghala hayo hayo kuwaruhusu wafanyabiashara wa Kitanzania ambao wanataka kuuza katika hizo nchi waweze kuweza kuuzia kupitia maghala ambayo sisi tutakuwa tumeya develop katika nchi hizo zinazotuzunguka. Ili wakulima waweze kukabiliana na gharama za uzalishaji, serikali iliamua kwanza tukatoa bilioni 14. Serikali ilivyotoa bilioni 14 za kwanza zikaisha, na sasa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kama wiki mbili tatu zilizopita akaidhinisha matumizi ya shilingi bilioni 50 kwa NFRA kwa ajili ya kununua mahindi kwa bei ya shilingi 500. Tunanunua kwa bei ya shilingi 500 kwa sababu kubwa mbili. Moja, kumekuwa na surplus, price ya mahindi iko chini, lakini gharama za pembejeo zimefanya nini? Zimepanda. Kwa njia mojawapo ya kumpa mkulima ruzuku ni kumhakikishia soko lenye bei nzuri. Kwa hiyo hii ndio hatua tunaichukua, na sasa tunaendelea na hili zoezi. Tutaendelea kufanya observation tunavyoendelea kununua mahindi, na tunaendelea kuangalia mtiririko wa upelekaji wa mahindi katika vituo ambavyo tunaweka. Mazao mengi ya wakulima wetu yanaathiriwa kwenye swala la uhifadhi. Kwanza hivi ni sehemu muhimu sana ya kwanza. Swala la ubora wa mbegu, tunatoa mbegu sana, na tumeamua mfano mkoa wa Katavi kufanya kuwa ni kisenta ya uzalishaji wa mbegu, kama ulikuwepo kwenye kao na mkuu wa mkoa, na asa watakuja hapa kwa ajili ya kuanza uzalishaji wa mbegu za kutosha na zilizo bora. Lakini hatua kubwa tunayofanya sasa hivi kusaidia wakulima waweze kupata kutatua tatizo la ubora na Kiswahili tunaita hasara zinazotokana baada ya kuvuna, post harvest losses, zinasababishwa zaidi na uhifadhi. Kwa hiyo serikali imekuwa sasa hivi imeanza program ya kujenga maghala vijijini. Tumeanza program ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu sana namna ya kuhifadhi mazao, na sasa hivi tumepunguza sana gharama za mifuko ile inayozalishwa na A to Z ya kuweza kuhifadhi mahindi ambayo hauhitaji hata kuweka dawa. Sasa hivi imekuwa kama shilingi 4,000 5,000 kwa mfuko mmoja wa kilo 50. Yote haya ni hatua za kuweza kupambana na kumlinda mkulima. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu, na kwenye vituo hivi wakija wanapewa elimu kwa ajili ya uhifadhi wa mazao.
Mkakati wetu kwa msimu huu tumejikita katika mazao ya biashara ambayo ni pamba, korosho, alizeti pamoja na hayo mahindi ya njano. Pamba ni kwa sababu tunacho kiwanda ambacho utakwenda kukitembelea, ambacho mpaka sasa bado kama mkoa Hatujaweza kufikisha malengo ya kuweza kukidhi kiwanda kile ambayo ni tani 50,000, na sisi mpaka sasa tumeweza tani kama 2,100 na kitu.